E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta kaposti hapa ni video pamoja na picha zake safi katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Alafu hapa kwenye caption Nandy akaja tu akaandika kwamba mi moyo wangu ti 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 ti, ambapo ni wimbo wa Totorimi ambao Nandy na Billnass wameshirikiana kuuimba na uko kwenye digital platforms zote. Sasa hapa ameposti bwana hizi picha zake pamoja na hicho kijivideo. Comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Nandy mchezo wa 30,000, mchezo wa 30,000 umeisha. Anasema kwamba unaanza Ijumaa, ni kuweke. Haya bwana, so hapa anasema eti Nandy mchezo wa 30,000 umeisha, unaanza Ijumaa, ni kuweke. Huyu akaja akasema kwamba muweke majina matatu. Huyu akaja akasema pia kwamba nimeamini yale maneno ukizaa tu unakuwa mzuri zaidi. Alafu akaweka emoji za love kama ambavyo ilivyo kwa Paula. Paula naye bwana, watu wanasema kwamba alipojifungua tu mtoto basi akawa mzuri zaidi, akawa mcuti, akawa mrembo sana. Naona bwana ni kwa sababu alijifungua. So hapa anasema kwamba ameanza kuamini yale maneno kwamba mtu ukizaa tu basi unakuwa mzuri zaidi. Au yakaja akasema kwamba mnaomchukia mkajinyonge mkufe. Mnaomchukia mkajinyonge mkufe. Kwamba wale wote ambao wanamchukia mwanadada Nandy basi wajinyonge wafe, kwa sababu hakuna faida yoyote ile, hawana faida yoyote ile. Kwa sababu kwamba yani Nandy baada ya dakika 3 tu una like 400, aisee, hii sio sawa. Huyu akaja akasema kwamba dakika 9 ana like 1958. Huyu akasema kwamba umejaribu kumfuatilia Beyonce au Nicki Minaj hata Hamisa Mobetto. Umejaribu kumfuatilia Beyonce au Nicki Minaj au hata Hamisa Mobetto tu. Manake huyu hapa anasema kwamba kama hii imekushangaza, umejaribu kuwafuatilia hawa watu Beyonce, Nicki Minaj au Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba kizazi cha hovyo sana hiki. Huyu akaja akasema kwamba we naye. Huyu akaja akasema kwamba unafosi kuwa na kalio Nandy. Kwamba bwana Nandy anajibinua binua sana ili awe na kalio. Kwa sababu kwamba dada Nandy njoo basi ununue hata jezi moja. Huyu akaja akasema kwamba mpenzi wangu Nandy. Huyu akaja akasema kwamba wapi roho ya nenga. Anasema kwamba alafu duka la shushi liko wapi jamani? Huyu akaja akasema we ni mzuri sana kwa kila kitu, nakupenda sana Nandy, nakupa 100%. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni mzuri kwa kila kitu, kwa sababu kwamba your stylist never disappoints. Anasema she always knows what suitable for you. Anasema you look so mwa. So huyu hapa anasema kwamba stylist wa Nandy hajawahi kukosea. Sio kama stylist wa Zuchu. Lakini wa Nandy hajawahi kukosea, kwamba anajua kitu gani cha kumvarisha Nandy. Au akaja akasema the African Princess. Au akaja akasema kwamba beautiful queen Nandy mzuri nyie, love you so much. Kwa sababu kwamba the African Princess, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba mama Naya kama Yami flat tummy. Anasema kwamba du ile kwamba mama Naya kama Yami flat tummy ile. Au akaja akasema sana tu kwamba bwana Nandy na yeye ni kama Yami tu. Tumbo lake liko flat. Sio kitambi wala nini. Mtoto amenyoka yuko vizuri. Huyu akaja akasema kwamba mwanangu, alafu akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba huko nyuma kichuguu, alafu akaweka emoji za moto. Kwamba bwana Nandy huko nyuma kichuguu, toto yuko mzuri kweli kweli, mtoto teketeke. Huko nyuma kichuguu. Mtoto wa 2000, sijui nini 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 nini, we uogopi. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba hongera sana kwa uzuri, kwa sababu kwamba Nandy we ni mrembo sana kuliko Zuchu.
Na anasema Nandy wewe ni mrembo sana kuliko Zuchu. Kwa sababu kwamba kama unamkubali the African Princess, like hapa tujuane. Huyu akaja akasema kwamba this woman is something else. Kwa sababu kwamba Nandy deserves a respect button. African Princess, Malikia, Mama Naya ni jibu ni vimbe. Kwa sababu kwamba anasemaje hiyo kalio umetoa wapi Nandy? Mama Naya. Eti hiyo kalio umetoa wapi Nandy? Watu wanaoshangaa kwamba bwana hao kivipi Nandy anakuwa na makalio? Kivipi Nandy amekuwa na makalio? Huyu akaja akasema pia kwamba mrembo wetu wa Bongo Flava. Huyu akaja akasema kwamba Shinyanga, kwa sababu kwamba wao hakuna kama Nandy. Huyu akaja akasema Mama Manaya Nandela, kwa sababu kwamba chi kama hujazaa yani. Kwamba bwana Nandy yuko bombo clat, yuko safi kama hajazaa vile. Kwa sababu kwamba Mama Naya hivi unaendaga chooni kweli? Hakuna mtu asienda chooni jamani. Sipoenda manake wewe unaumwa. Kwa sababu kwamba kakaangu Billnass njoo nipe kodi, au ulifanya fanyaje kunasa huu moyo wa Nandy? Huyu akaja akasema nenga anapumzika pazuri mwe. Kwa sababu kwamba Mama Naya, dada umekuwa mtamu kweli siku hizi. Mrembo wangu Nandy. Nataka nimpindue Billnass, nichukue jiko hili aisee. So huyu hapa anasema anataka mpindue Billnass, yeye ndo ajae kwa Nandy. Kwa sababu kwamba nimetangaza ajira leo. Kamwili fulani hivi, yani ukiwa na kamwili aka kama haka simple hivi, raha sana. Sio mnene wala hata wala kukongoroka. Yakaja akasema kwamba wenzetu wanawezaje kuwa mamodo? Kwa sababu kwamba the person who is reading this comment, I wish you great success, health, love and happiness. Amen. Jetu.
Wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.